Ni muda mwingine mzuri kabisa tunakutana hapa hapa kupeana stori zote ambazo zinafanya poa sana mitandaoni. Hakikisha tu kwamba unatenga time yako nzuri kabisa ili kuweza kupata kila updates kali ambazo zina trendi kupitia mitandao ya kijamii. Bwana, moja kati ya story ambayo iliweza kutrendi sana mitandaoni na ikaweza kuwa gumzo kubwa sana ni story nzima ambayo inamhusu Mama Dangote pamoja na mkwewe Hamisa Mobetto. Bwana, story ya wawili hawa hapa imeweza kutrendi sana mitandaoni na kuwa ni bonge moja la gumzo ambalo halikuwahi kutokea kipindi cha nyuma, maana nadhani wengi tunafahamu kabisa kwamba ugomvi wao haukuanza jana wala leo, lakini katika kipindi hichi bwana umeonekana kuwa ni ugomvi ambao wenye nguvu sana na kila siku kuweza kuzua jambo jipya katika pande hizi hapa mbili. Sasa moja kati ya jambo ambalo limeweza kutrendi sana mitandaoni ni kuhusiana na ishu nzima ambayo imeweza kufanywa na mume wa Mama Dangote. Hapa namzungumzia Uncle Shamte. Nadhani wengi sana tunamfahamu Uncle Shamte kwamba ni mtu fulani hivi ambaye yuko kimya sana, lakini pia ni mtu ambaye anaonekana kutoa support kubwa sana kwa wazazi wenzie na Diamond Platnumz. Yani namzungumzia Hamisa Mobetto, namzungumzia Zari, namzungumzia mrembo Tanasha Donna na wengine wote ambao waliwahi kuwa kwenye mahusiano na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Uncle Shamte amekuwa ni mtu tofauti sana na amekuwa ni mtu ambaye anapendwa na watu wengi sana kutokana na tabia yake ambayo amekuwa nayo. Yani tabia yake ya kuwa support watu bwana imekuwa ni tabia ambayo imempa credit nyingi sana kwa watu Uncle Shamte na kumfanya kukubalika zaidi. Lakini sasa kupitia Instagram page yake Uncle Shamte siku hii hapa bwana ameweza kuzua gumzo zito sana baada ya kuweza kuposti ujumbe fulani hivi, ujumbe ambao watu wengi wameutafsiri kwamba ujumbe bwana inaonekana Uncle sasa hivi ameshaweza kuchoshwa kabisa na masuala ambayo yanaendelea kumwandama Mama Dangote. Maana Uncle Shamte kupitia kwenye Instagram page yake ameweza kuposti ujumbe ambao unaonekana wazi kabisa kuligusa sakata zima la Hamisa Mobetto pamoja na Mama Dangote. Maana Uncle Shamte aliweza kuposti picha ambayo anamuonyesha yeye akiwa pamoja na Mama Dangote, lakini pia akiwa na bwana mkubwa Diamond Platnumz, na akaweza kuandika na ujumbe wake ambao ulikuwa unasomeka hivi: kuwa na roho nzuri au tabia nzuri ama kuishi kwa kujali utu hakulazimishwi na comments za matusi, kejeli, kashfa wala lingine lolote linalofanana na hayo, bali ni utashi wa mtu ama tabia yake au maamuzi ya mtu husika. Kwangu mimi naamini wengi wenu bila kujua mtendalo au mnajua ila mnafanya kusudi mkiamini nitaumia au ataumia my wife, mjue mmefeli big time. Tena mtu kama mimi ambaye nimeshika switch off switch on, napaswa kuangaliwa kwa jicho lingine kabisa kwa mujibu wa cheo changu. Nina shahada ya ubaya na uzuri. Nachokiona mimi kwa jicho langu ni kuzidi kujenga chuki baina ya fulani na fulani, ila ukweli utabaki kuwa ukoo una wenyewe na desturi zake. Hakikisha huvunji mila na desturi. Laiti mngejua ukweli wa mambo, wengi wenu mtabakia midomo wazi, mtabaki midomo wazi kweli. Bwana, huu ndio ujumbe ambao aliweza kuandika Uncle Shamte kupitia kwenye Instagram page yake, ujumbe ambao umeweza kubeba mazito sana ndani yake, na hii ni kutokana na baadhi ya comments za watu ambazo zimekuwa zikidondoka kwenda kwa Mama Dangote na kuweza kumshambulia kwa kumwambia kwamba Mama Dangote ana nini haswa ambacho kinamfanya asipatane na Hamisa Mobetto na nini, na maneno mengi sana ambayo watu wamekuwa wakiyazungumza kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya ujumbe huu wa Uncle Shamte bwana, moja kwa moja watu wakaweza kusema kwamba inaonekana kuna zito sana ambalo liko nyuma ya panzia huko, na ndio linafanya Mama Dangote kuweza kumwandama sana Hamisa Mobetto, na ndio maana hata Uncle Shamte mwenyewe ameweza kusema kwamba kama siku kweli utafumuka na kila kitu kuwa wazi, basi watu wengi sana watabaki kushangaa na kutokuamini kabisa kile ambacho kitaweza kuzungumzwa na familia ya Diamond juu ya mrembo Hamisa Mobetto. Na hata Uncle Shamte pia kwenye ujumbe wake bwana ameonekana kukazia kabisa lile swala la Mama Dangote kutokuweza kumkubali mrembo Hamisa Mobetto kwa kuweza kusema kwamba kuishi na mtu vizuri, sijui masuala mazima ya utu na nini, ni vitu ambavyo havilazimishwi. Hivyo watu waache kabisa kumwandama Mama Dangote na kumwambia kwamba oh, mbona humsupport Hamisa na nini, mbona humposti mjukuu wako. Bwana Uncle Shamte ameweza kusema kwamba watu inabidi wamwache kabisa mke wake afanye kile ambacho anajisikia. Kama hampendi Hamisa Mobetto basi hampendi, watu waache kuendelea kumwandama na kumlazimisha yeye kumpenda Hamisa Mobetto. Ndicho kitu ambacho ameweza kuzungumza Uncle Shamte na kuzidi kuacha watu midomo wazi kwamba inakuwaje tena leo mtu kama Uncle Shamte anazungumza maneno yenye kuchochea bifu baina ya Hamisa Mobetto pamoja na Mama Dangote. Bwana, hili ndilo swali ambalo kila mtu anajiuliza huko mitandaoni na kushindwa kabisa kuweza kupata jibu kwamba ni kipi haswa ambacho kimeweza kumkuta mzee baba Uncle Shamte. Na watu wengi bwana wameweza kutoa maoni yao kwa kuweza kusema kwamba huenda labda hii ni attention ambayo Uncle Shamte ameweza Kumtengenezea Diamond, lakini pia wengine wakisema kwamba huenda labda mzee baba ameamua kuvaa kabisa wazi wazi ugomvi wa Hamisa pamoja na Mama Dangote ili kuweza kumtetea Mama Dangote, na kila mtu akitoa mtazamo wake juu ya jambo hili hapa. Sasa mimi nakuachia wewe pia uweze kutoa mtazamo wako juu ya ujumbe wa Uncle Shamte ambao ameweza kudondosha, kwamba wewe unahisi Uncle Shamte amelenga nini haswa kwenye ujumbe wake ambao aliweza kuachia. Share nami hapo chini maoni yako, lakini pia nachokwambia usiondoke bila kusubscribe kisha tano notification ili uwe mtu wa kwanza kupokea taarifa zetu pindi zinapowekwa.